Ona ni upendo mkubwa wa huyu mtoto jinsi anavyompenda baba yake. Tulikuwa leo na ibada, leo ni siku ya Jumaa ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Alhamisi tulikuwa na ibada kanisani. Sasa nimetoka kwa ibada, niko mimi na baba yake, lakini baba amebakia nyuma kidogo. Naingia ndani, nafungua mlango. Mtoto ananipokea, mama, baba yuko wapi? Nimemwandalia nilio birthday, leo ni siku yake ya birthday, nimemwandalia birthday, nimemwandalia keki, lakini mama mimi sina keki, lakini nimeandaa keki nzuri kwa ajili yake. Nimeandaa juisi, yani ni surprise, usimwambie baba. Nikimwambia baba yupo nyuma anakuja. Sasa umeandaa nini? Akanionyesha. Yani wapendwa, kwa kweli nimeona kweli huyu mtoto anampenda baba yake. Yani anampenda sana kwa kweli. Yani si nisemaje? Yani kwanza nikafikiria ile jambo sasa mama yangu baba jinsi anavyomtumikia Mungu, yani kwa kweli nimemwandalia birthday naye babangu afurahi. Lakini nikaona maskini ya Mungu, nafikiria yani kwanza hivyo vitu alivyoviandaa ni hela ambayo kipindi tunatoka tunaenda kanisani kwamba mtakunywa juisi na mwenzako. Lakini maskini ya Mungu hajanywa juisi, ameitunza, ameenda dukani, amenunua biskuti, amenunua na juisi, eti biskuti ndio keki. Aisee, kweli mimi unampenda baba yako. Mungu akubariki sana. Hebu kwanza karibu wasalimie. Na kabla nikaona nikasema mimi si mtaalamu sana wa kufunga funga kamera, nikatesti nikasema kwa nifunge kamera niweke na niweke na simu hapo nirekodi hichi kipindi na baba yuko nyuma anakuja ili aje aone jinsi gani mwanae jinsi anavyompenda na jinsi ambavyo mwanae anamwazia mema. Hebu asalimie watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Milka Yohana Mwanisenga. Nimeokoka na mpenda Yesu. Leo nimeamua kumsurprise baba yangu. Yeye anamtumikia sana Mungu. Nimeamua leo kumsurprise. Amina.
Wow. Ubarikiwe mwanangu. Sasa mimi nataka ambao wanaangalia waone keki ambayo umeandaa na juisi ambayo umeiandaa. Kailete kabla baba hajafika, kailete kwanza aone hiyo keki. Mpendwa, usicheke, ni mtoto ameandaa kitu kwa ajili ya baba yake. Ni anampenda baba yake, anatamani angekuwa na uwezo mkubwa, lakini unaona jinsi gani ni mdogo, lakini anatamani yani kwamba ipo siku Mungu akija kumjalia kikubwa atafanya mambo makubwa. Anaona vile baba yake anamtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda, kaamua amsapoti baba yake. Du. Na baba anakuja, yani sio muda baba anaweza akaingia, maana baba anakuja. Nimemwacha hapo nyuma, anakuja, ataona surprise yake. Na yeye atashangaa kama mimi jinsi nilivyoshangaa. Hapo tumsubiri mpaka aje, na sio muda atafika. Hii ndo sogeza, hii ndio nanilio hii wapendwa, hii inaonyesha hivi. Hizi ndio keki, sijui unaona, hii ni keki. Kwa hiyo hapa na hii ni juisi. Juisi ni shilingi ngapi?
200.
Juisi ni 200. Unapenda kufanyia babako birthday?
Ndio.
Jamani Mili. Mili, hivi sasa umelifikiria lini? Umefikiria leo tu au ulikokuwa toka jana?
Mbona mmeacha nani? Oya. Vipi mbona? We. Naona leo mna rekodi.
Baba usishangae baba, ni surprise.
We. Nani ana birthday humu ndani leo?
Hii ni birthday yako.
Wow.
Kweli?
Nimeseti na simu.
Ay. Ay, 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 ay.
Tumekuandalia birthday.
Kwa hiyo mko live jamani.
Tuko live.
We Milka, we mwanangu.
Joshua yuko kule nje lakini tuko live tu, nimekuta watoto wameandaa, wameweka juisi, wameweka eti keki ndo biskuti.
Hebu sogea kwanza. Ah, la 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 la. Jamani.
Cheki. Keki ndo biskuti.
Milka, ni wewe umeandaa ni Milka?
Ni mimi hapa.
Mimi sema mwenyewe.
Umetoa wapi hela mwanangu?
Ni ile hela ambayo tuliwaachia hapa tukasema mnunue juisi. Watu wameenda kununua juisi, wakaweka vinanilii, ukaenda kununua na vibiskuti.
Mhm. Mhm. Mm. Huu ni upendo.
Sijawahi
Jamani, huu ni upendo. Huu ni upendo sijawahi kuona. Hata Yesu alisema sijawahi kuona imani kama hii. Huu ni upendo sio wa kawaida. Milka, Mungu akubariki sana
Abe.
Mungu akubariki mwanangu kwa
mwanangu.
Amina.
kweli.
Ulichokifanya Ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako. Yaani umeweka alama ambayo sitawahi isahau mimi kama baba yako. Kama mimi ninakupatia pesa ya mnunue juisi, sisi tunapoenda kanisani tuwakute mko salama, alafu wewe unanunua vitu na niandalia birthday.
Birthday.
Yaani kwamba uko tayari kujinyima kwa ajili ya mimi baba yako. Umeubariki sana moyo wangu mwanangu. Sina mengi ila nasema asante sana. Kitu gani kinakufanya unipende sana mwanangu? Mbona upendo ni mkubwa sana? Waambie watu wanakuangalia, si ni wewe mmeweka na kamera zenu
Yeah, mimi nimeweka na kamera kabisa hapa nikasema yani hili ni surprise. Iwe surprise kweli kweli.
Jamani. Leo bwana mimi nimetoka ibadani, namshukuru Mungu. Sasa ninapofika nyumbani nakuta hivi nafarijika sana.
Ni
Unajua ukiwa na mtoto ambaye anakuwazia, unajua mimi sijajua Mungu amewekeza upendo mkubwa sana kwa huyu mtoto juu yangu.
birthday.
Lakini pia ndani yake kuna upendo sana mkubwa wa kumpenda babake, lakini pia mimi pia nampenda sana.
Sana. Sana.
Sio kwamba siwapendi watoto wangu wote, nawapenda.
Sana.
Lakini kuna kitu cha ziada ambacho huyu mtoto anacho ambacho ni kwa ajili ya babake. Nini kinakufanya unipende sana mwanangu namna hii? Waambie watu wanakuangalia.
Wamekufungia simu pale watu.
Wamekufungia kamera. Mama yako naye amekufungia kamera, hajataka ikae kimya kimya. Kitu gani kinafanya sana umpende sana babako?
Nampenda tu sana.
Kwa sababu gani?
Sijawahi kufanyia happy birthday.
Jamani.
Jamani. Du.
Aisee mwanangu, Mungu akulinde na Mungu akutunze. Na hii roho uliyoionyesha kuninunulia juice, kuninunulia keki ndogo ndogo, hebu hii roho iende na wewe miaka yako yote. Najua kuna siku utaninunulia nyumba, kuna siku utaninunulia gari, kuna siku utafanya vitu vikubwa, kwa sababu Biblia inasema watu wa Mungu, uaminifu unaanza na mambo madogo. Ukiona mtoto ameanza kuwazia baba yake akiwa umri huu, anajinyima kwa ajili ya baba, anasema baba, sijawahi kukufanyia birthday. Mara zote watoto ndio wanapendaga kufanyiwa wao.
Kweli.
Unaona, mara zote watoto wanapenda kufanyiwa wao. Lakini imagine mtoto anasema mimi sijawahi mfanyia babangu, babangu kila siku ananifanyia birthday, mimi sijamfanyia babangu. Hii ni moyo wa ajabu. Mungu akubariki sana mwanangu. Haya, mimi niko tayari.
Amina.
Nataka kula na kunywa mezani pa mwanangu.
Haya. Happy birthday baba.
Jamani, ngoja nikulishe na wewe mwanangu. Da. Haya. Niimbieni sasa kawimbo. Najua mara nyingi mimi nakuwa busy sana na huduma. Kwa hiyo wanangu hawajai kushuhudia mimi nikifanya happy birthday ya kwangu. Mara zote wanangu wanashuhudia nikiwafanyia wao mama yao. Lakini mimi sijawahi kujifanyia kabisa. Na kama niliwahi kujifanyia basi ni mke wangu ndo aliwahi kunifanyia, sio mimi.
Kweli.
Kuna wakati natamani nifanye birthday yangu, lakini ikikaribia tarehe majukumu yanakuwa mengi. Sasa leo sio tarehe ya birthday yangu, lakini mwanangu amefikiria kwamba hapana, kuzaliwa kila siku mpya ni birthday. Amefanya kitu kikubwa ambacho kina ubariki moyo wangu na moyo wa Mungu. Mwanangu, ninakupenda sana
Abe. Na mimi pia.
na ninatamani usome, uwe profesa, uwe kiongozi mkubwa wa serikali na ufanikiwe katika mambo yako yote.
Amina. Amina.
Utakavyokuwa unafanikiwa rohoni, ufanikiwe na mwilini vile vile.
Amina.
Mungu anapoinua huduma yako, ainue na maisha yako.
Amina.
Wewe hautapita mapito niliyopita. Yaani wewe utapita, utaenda kwa speed, yani mapito yangu niliyopita hautapita, shida nilizopitia hautapitia wewe na uzao wako. Yaani wewe utaishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya raha, yani maisha ya raha mstarehe.
Amina.
Yaani wewe stress kwako zitakuwa mbali na wewe mwanangu, katika jina la Yesu.
Amina.
Haya, na kajuisi, maana naona mpaka mate yanadondoka. Nilishe tena. Iko nani? Oh, kumbe kuna wewe bwana wewe.
Kuna mrija.
Ah, ninyweshe mwanangu.
Hii sina mrija. Hii ni ya Joshua.
Mm.
Tukeki. Jamani. Tukeki itakienda lakini tuta.
Jamani, juisi ni tamu, vitu vyote ni vizuri.
Tusamehe baba.
Hii ndiyo thamani eh?
Tumekushtukiza kamera.
Ah, ni furaha tu, ni furaha, ni baraka. Hii ndiyo maana halisi ya kusema nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako. Maana yake alivyo baba ndivyo watoto walivyo. Mimi nawapenda sana familia yangu. Yaani unavyoona tunaishi na familia yangu kama marafiki. Mimi siishi nao kama dikteta, maadui. Yaani mimi napenda wakiniona wafurahie uwepo wangu. Wakiniona wabarikiwe kuwa na mimi. Wakiniona mimi waseme baba yupo ndani. Na wasinikimbie, waje miguuni tucheke tufurahi. Ndio maana napambana kuwatengenezea mazingira ya furaha hata kama sina, lakini wafurahi tu kuona baba yupo. Wabarikiwe tu kuona baba, kwa sababu furaha inunuliwi. Furaha ni wewe unaamua tu kuitengeneza kwa familia yako. Furaha inunuliwi na pesa, inunuliwi na mali. Kumbe Joshua ndo yuko nyuma ya kamera anarekodi. Jamani, mbona leo vituko?
Joshua ndo anarekodi.
Yaani Joshua leo ndio ameshika kamera anarekodi. Joshua, ubarikiwe sana mwanangu. Sasa achia kwanza kamera, njoo na wewe nikulishe keki. Joshua, njoo nikulishe keki. Wewe sasa kwa jinsi ambavyo ili kamera isinani.
Alivyochafuka.
Kula keki mwanangu. Kashikilia kamera, naogopa isianguke. Haya. Nini kinafuata mwanangu? Niimbieni sasa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday,
happy birthday, happy birthday to you.
How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear daddy. Happy birthday to you. La, mama yao. Umetisha.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu jamani.
Mwanangu, mimi nakushukuru na mimi nitahakikisha siku ya birthday yako ninakuandalia birthday nzuri
Mungu akubariki sana. Kabisa.
Amina.
kubwa yenye hadhi ya kimataifa.
Amina.
Kwa sababu umeonyesha moyo mzuri wa kunijali mimi babako. Toka asubuhi nimechoka, nimekaa kanisani tunatengeneza vyombo vimeharibika, lakini tunamshukuru Mungu vyombo vimekaa sawa. Kesho mnapoenda kanisani mnaenda kuimba vyombo vikiwa viko sawa. Sasa katika uchovu nimerudi nakuta faraja, nimefurahi sana mwanangu. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Tuendelee kula ama vya happy birthday huwa vinabakia.
Hapana.
Haya. Wekelea mama eh. Wekelea kabisa. Nipe na kajuisi kangu. Jamani, mimi nashukuru, niacheni nikaoge basi.
Ubarikiwe sana, tunashukuru.
Nikaoge niwahi kwenye ibada saa 3:30 tunaanza ibada.
Japokuwa tunakushtukiza. Na kweli muda wa ibada umekaribia.
Yote katika yote niseme asante. Mungu awabariki familia yangu, Mungu awabariki mama yangu kwa kutega kamera.
Saa 3:23. Amen. Amen.
Ni kumbukumbu kwa mtoto wetu. Haya, asanteni.
Amina, barikiwe sana.
Asante mwanangu.
Barikiwe sana. Mungu akubariki.